Wananchi pia tunataka kusikia usemi wao. Karibu sana. Zaidi ya wawakilishi 20 wa kike wanaunga mkono hoja ya kutumuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakisema kuwa wako tayari kumwondoa afisini hii leo na kuongeza kuwa kama viongozi wanawake hawawezi kubali nchi kugawanywa na mtu mmoja kwa misingi ya kikabila. Walizungumza huko Maralal huko Samburu walipokutana na wanawake katika mradi wa Wezesha Mama Inua Jamii. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Narok Rebecca Tonkei alisema kuwa rais na naibu wake ni ishara ya umoja wa taifa. Ikiwa kuondolewa kwa Rigathi Gachagua kutaleta umoja wa taifa, basi wako tayari kufanya hivyo kama viongozi wa kike.
Rais pamoja na naibu wake ni symbol of national unity. And therefore, if the impeachment motion that will be before parliament is what will bring this country to sanity, then we are ready for it. We are ready for it as members of parliament, and we will deal with it. Tumalizane na hiyo biashara once and for all.
What is the problem? Why don't you sit down with the president before you have all this division? And we are saying if the worst come to the worst, as you have decided, we are going to support the country to be in one unity, and we are going to tell the deputy president, please give us the opportunity to work for the president of this country.
Hatutaki wale watu wanaanza kuleta maneno ya ukabila Kenya. Kenya ni moja na sisi ni watu wa moja, tutakaa hivyo na tutaendelea hivyo hivyo.
Tuko Samburu na sisi tuko kwa serikali, na sisi tunataka serikali ya muungano. Tunataka kufanya kazi pamoja kama Wakenya. Samburu County iko na jamii zote za Kenya mzima, na sisi tunaishi kwa amani, na sisi tunatembea na serikali.
Kwingineko, mtazamaji, kina mama wajawazito